Jambo la kwangu, haya yalikuwa ya kwako, haya sio ya kwangu. Sasa ya kwangu yako matatu tu. La kwanza, Daktari Samia nimemwambia leo nakuja kuzindua makao makuu ya Jumikita, mtandao wa wanamitandao hapa Dodoma. Ameniambia niwaambie muandae shindano, shindano ambalo mtu atakayeweza kuibua stori inayobeba fursa za kiuchumi na ikatazamwa na watu wasiopungua milioni 1 ndani ya mwezi mmoja atampa zawadi ya milioni 10. Yaani wewe unatengeneza maudhui yako yanaonyesha fursa zilizoko kwenye taifa lako, alafu ikafanya Watanzania wakafuatilia hilo jambo. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Unaona yule kijana tena, nafikiri mwenyekiti inabidi umtafute yule kijana ambaye aliposti, kijana wa chuo kikuu aliyekosa ada akaamua kuingia mtaani kupambana kwenye maisha. Habari ile ilivyopostiwa imepelekea Wizara ya Elimu kupata kujua kuna mtoto wa Tanzania anateseka na kuamua kuielekeza chuo kikuu kumchukua na kurudi masomoni. Sasa yule kijana amerudishwa masomoni. Sasa sisi wizara yetu tunataka tumzawadie yule aliyotoa hiyo stori ya kumfanya huyo mtu apate huo msaada. Kwa hiyo hapa nimekuja na milioni 2 za kwake. Mtafute huyo kijana mwenye mtandao, mwambie hii milioni 2 imetoka Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni kama pongezi kwa kusaidia chombo chako kimesaidia mtu kurudi masomoni ili atimize ndoto ya wazazi wake. Sababu taarifa inasema kwamba kijana yule mama yake alishafariki, baba yake ana nini, na kwa taarifa zilizopo alipata division 1 akiwa form 6. Manake ndoto yake ingekufa na ni brain ile. Kwa sisi waziri wa elimu amefanya jukumu lake kwa upande wa kumrudisha kijana kwenye masomo. Sisi wa habari tunataka turudi kwa huyu mwanahabari ambaye katumia kalamu yake vizuri kuisaidia jamii ya Kitanzania ilikuwa inatafuta msaada bila kujua lini atapata msaada. Asingeweza kumposti yule mtu, yule mtu asingepata nini? Tunataka sasa nyinyi mjielekeze huko. Kalamu yako iandike wino wa dhahabu utakaomfanyisha mtu mmoja aseme kwamba hapa nilipo kisinge kwa chombo fulani nisingefanya nini? Nisingefanikiwa. Kwa hiyo maelekezo ya rais wetu kwa wanamitandao wote, lakini zoezi hilo amesema nyinyi ndio mliratibu. Ni kama vile alivyoamua kutoa goli la mama, kama ambavyo Daktari Samia ameamua kufanya knockout, kwamba mtu akipigwa kwa knockout anachukua milioni ngapi? Milioni 10. Na huku kwa wanamtandao amenipa maelekezo, anataka mwanamtandao, mwandishi wa habari wa kwenye mitandao atakayeibua jambo la kifursa litakayofanya nchi yetu ionekane, aidha kwenye mambo ya kilimo, aidha kwenye mambo ya utalii, aidha kwenye mambo ya biashara, kwenye fursa yoyote ile ambayo ikafuatiliwa ndani ya mwezi mmoja ikatazamwa na watu milioni 1, Rais atakukabidhi milioni 10.